Na haya mambo maa alasaf yurawijuha alkhurafiyun. Utaona makhurafi wapenda sana mambo kama ya kuyakuza kwa watu. Subhanallah, wa jamaa, sisi tulikuwa tufikiria zile sherehe zao zitakuwa siku zote kasoro mwezi wa Ramadhani, kama sasa kidogo tupata utulivu. Pia Ramadhani wanzua nyingine sasa. Ile tarehe ya kutokea vita vya Badr sasa ishakuwa ni sherehe. Jamaa kwa sherehe yao, tunga tu, tunga tu. Sasa ile tarehe 17 nafikiria Ramadhani washerehekea pia wao, wafanya sherehe zao. Sasa kuna mmoja mmemsikia jana, mimi nimecheka kweli. Si wasikilizishe. Unajua mulala, ngoja kidogo wasikilizishe ili muone jamaa wanavyotafuta asbab ambazo ni wahmi, si za kweli. Kisha wasingizia dini. Hem, sikiza huyu jamaa asemaje.
Imamu Tirmidhi kwa sanad almutasalsal, kuwa yeyote ambaye kwamba anaiangalia ile athari hata kama ni mchoro wa khatmi nubuwa alayhi salatu wassalam, hiyo siku nzima anakuwa mansur. Kwa hivyo inshallah ukiweka mahali, na inshallah taala nitaangalia namna ya kutuma kwa WhatsApp itakapokuwa tayari kwa wale ambao kwamba katika hadhara na taaluk na mzee wetu hapa, ili waweze kupata zile mishale na zile miale kutokana na hii nuru kubwa.
Yani huyu asema hivi, ile khatm an-nubuwa ile ilikuwa kwa Mtume sallam, asema imekuja kwa Tirmidhi kwa tasalsul. Hapa tunsoma Shamaili Nabi sallam kuanzia mwanzo mpaka munsikia hii kwa tasalsul. Tasalsul ndo nini? Jamaa wavunga wenzake huyo. Asema ukiona ile hata kwenye picha wewe wa Mansura siku nzima unasuriwa. Hata kwenye, kwa hiyo wao wataitengeneza kwenye picha kisha watatumiana kwa WhatsApp. Kisha hii hata kama una matatizo wewe ukiangalia tu hivi siku hiyo wa Mansura. Salala jamaa. Alafu mwasema watu wasema tutasema upumbavu. Huu ni upumbavu. Nyinyi makhurafi wacheni mambo haya kijinga. Nyinyi mwatia watu kwenye mambo ya balaa na khurafat kwa maneno basi huwa azungumza hivi watu wamwamini bwana kwa tasalsul, kwa tasalsul. Hakuna atakayemwambia iko wapi, nionyeshe hiki hapa kitabu cha Shamail at-Tirmidhi ya Imam Abu Isa at-Tirmidhi, huyu hapa kitabu chake hiki hapa, tunsoma hapa mwanzo mpaka mwisho na sharhi yake. Munsikia hadithi inasema hivi, kwa ukiona hata kama kwenye picha salala, yani kama ambaye kulikuwa na picha wakati ule ampigwa Mtume sallam ya ile, yani Mtume sallam akawaambia hata kwenye picha ni mkiona hii ni wewe Mansura tu wewe. Alafu midude haijui kufikiria ikamwambia wewe mrongo, alaysa minkum rajulun rashid. Alafu mi nitakuambia wa ndugu zangu wale wenye kualika hizi iftari za sherehe kama hizi, ya akhi aljamaa dhul yadhhakuna alaykum antum yabghun bas arzizi bas, hawa wachekea nyinyi, hawa wataka ruz tu wapate. Kisha ukiwaambia hivyo kwamba kwani siwezi kupika kwangu? Hauwezi kupika kama kile, si useme ukweli. Utafuta mijikuku yako sio kutoka wapi huko kule mwala kikweli. Kwa ashabu na kebu amkeni, amkeni hawa jamaa wawadanganya. Mtu akwambia hii utakwenda kupata nusra. Sababu za kisheria, mpaka iwe sababu za kisheria. Lakini sababu kama hizi za kudanganyana, hata watumia kwenye WhatsApp picha, waambie hii ndio ilikuwa sura ya khatm an-nubuwa. Kwa hivyo kila siku wewe na basi utapata mijijinga itaketi kila siku asubuhi haiangalia kwenye simu yake. Si ajabu akae kwenye status, si status nini ile picture ile kwenye WhatsApp aiweke pale, kisha profile picture. Alafu kila siku asubuhi si ajabu akaweka kwenye screen yake pia ya simu. Maana nini? Asisahau kuiangalia. Akifungua tu simu aione, utapata nusra. Al-khurafiyun. Kwa hivyo ittikhadh al-asbab ash-shar'iyya as-sahiha, sababu za kisheria sahihi, si upuzi kama huu.